Mambo mangapi yanayotengua udhu? Kukanyaga kinyesi kimo? Ha? Imo kukanyaga kinyesi? Haimo. Kwa hiyo lolote ambalo halipo katika haya manne halitengui udhu, usibabaike. Tumefahamiana vizuri? Usibabaike, hilo jambo litakuwa lina hukumu nyingine, sio ya kutengua udhu. Sio mko pamoja na mimi bwana? Kwa mfano, napiga mfano mwingine, umetawadha vizuri, umemaliza kutawadha vizuri, unakuja zako kuswali, ukajikwaa, sijui kulikuwa na kimsumari, sijui kisiki, umejikwaa na umetamaki, damu zinavuja, damu zinakutoka, kama ni mguuni, kama ni mkononi, kama ni popote, lakini damu zinatoka na kushatia udhu, na mwenyewe ndio ulikuwa unakuja kutawadha. Je, udhu unao au umetenguka udhu? Aha, Sheikh, hapa nataka kumsikiza mmoja mmoja sasa. Na udhu upo. Aha, hujatenguka udhu.
Sababu haujatoka katika miongoni mwa hizo nguzo nne za
Katika mambo manne naona sasa tunakwenda pamoja. Wengine udhu upo, na ndivyo ilivyo. Udhu bado upo, haujatenguka, isipokuwa pale kuna kitu kingine kitakulazimu. Kitu gani? Kwenda kusafisha pale. Kama ulikanyaga choo, kasafishe kile choo. Kama ni damu, safisha ile damu, itoharishe, tia maji, safisha vizuri, nenda zako kaswali. Udhu ule ule, udhu upo, haujaharibika. Sio, naeleweka vizuri hapo? Swali jingine linakuja. Najaribu kuuliza maswali kufungua kidogo vichwa. Swali jingine, umetawadha vizuri, maliza kutawadha vizuri, unakuja zako kuswali. Bahati mbaya pengine kama Sheikh Shama unatoka kule au mahala unakoishi, pengine kuna vijichakachaka vidogo, kuna mbuzi kafungwa pale, lakini yule mbuzi bahati mbaya ndo kamba imemshika imemkaba barabara, ukaona ni muokoe huyu. Katika pilika pilika za kutaka kumuokoa, umemgusa tupu yake ya nyuma kule, tena kwa kiganja cha mkono. Bahati mbaya umemgusa, umegusa utupu wa mbuzi tena kwa kiganja cha mkono. Haya, je, nikifika huko nitie udhu upya ama udhu nao? Na maswali watu wana hamnalo. Sheikh, msemaje? Udhu nao pamoja na kugusa tupu tena kwa kiganja,
Kwa sababu katika yale mambo manne ikiwemo.
ni tupu nimegusa kwa kiganja,
Lakini udhu nao.
sababu ya kuwa nao nini?
Lakini katika yale mambo manne
Katika mambo manne ipo kugusa tupu kwa kiganja
ya mwanadamu, sio ya mwanadamu.
ya mwanadamu, eh? Hapo umesema. Naona mantiki hapo, hiyo mantiki hapo lazima uelewe vizuri kwamba tupu inayotengua udhu ni ya nani? Unaona mambo haya sasa, sijui kutokwa na damu za pua, sijui kutapika, sijui yote hayo hayatengui udhu. Hukumu yake ni nyingine, itakulazimu uende ukasukutue, usafishe kinywa chako ndio kuswali. Kama ulitokwa na damu, safisha pua yako vizuri, nenda kaswali. Ila ni sunna tu kutia udhu. Ukitokwa na damu za pua ni sunna utie udhu, lakini hakutengui udhu. Tumefahamiana vizuri hapo?
Sababu
Maswali yatakuja, maswali yaweke.
mimi nataka hapo hapo, maana naweza nisahau
Kidogo tu dakika mbili, sio nasahau bwana mdogo.
nisahau
Haya, bismillah.
hapo uliposema kwamba kama mfano umekanyaga sehemu kuna mfano kinyesi, so umekanyaga kwa baada hapo ile sehemu tu pale usafishe. Je, wewe mwenyewe pia hapo inabidi ujisafishe hapo?
Kwenye
Umesema tayari umetia udhu, unatembea, umefika sehemu umekanyaga kinyesi, unasema pale udhu bado unao, lakini ile pale sehemu tu pale usafishe, na wewe mwenyewe labda ujisafishe au vipi?
Sasa Shekhe, utakwenda ukamkabili Mwenyezi Mungu na wewe umepaka kinyesi.
Sawa, hilo la kwanza.
Tunachosema kusafisha maanake ni wewe mwenye mwili wako usafishe.
Sawa, lakini kwenye zile ni nne ambazo ulisema kuvunja udhu, ulisema umetoka na kitu kwenye sehemu ya mbele au ya nyuma, ulisema hauna udhu.
Ndio.
Kwani yale maji pia mpaka sehemu hizo mbele yako mbele au
Hayakukutoka wewe yale.
kutoka maji kutoka wewe fresh.
Tayeb. Asante Shekhe. Jamani, tuko hadhir kidogo eh? Hayo ndio mambo manne ambayo yanatengua udhu. Haya, tusonge mbele. Kisehemu hiko tunafunga, tunasogea mbele. Kuna mambo pia ambayo mtu yakimtokea yanamwajibishia kuoga, analazimika lazima aoge. Unajua mtu kuna kuoga kwa kujisafisha tu, kuna kuoga kwa kutoa jasho tu, kuna kuoga, lakini kuna kuoga ambao sheria inakutaka wewe lazima utake usitake uoge.